Jambo la kwanza, ikiwa ibada yetu itakubalika mbele ya Mungu, ni lazima iwe ya kwamba tunaenda kukutana na Mungu. Napenda sana vile Suleimani anapoiweka katika sura ya 5 na mstari wa kwanza, anaposema ya kwamba jitunzeni miguu yenu mwendapo nyumbani mwa Bwana, sio katika supermarket ama social hall ama stadium ama mahali pengine, ama labda unakutana na mtu mashuhuri. Unajua tunakutanaga na watu tofauti, na jinsi ambavyo tutakavyozungumza, jinsi ambavyo tutakavyovaa, jinsi ambavyo tutakavyofanya mambo mengine inategemea tunakutana na mtu wa aina gani. Lakini kama tunaenda kukutana na Mungu, ni lazima tuwe na moyo ama mioyo ambayo imeandalika vizuri, ili ya kwamba ibada yetu ikubalike na Bwana. Na kwa hivyo tunaenda kukutana na Mungu, na watu wote ambao wameshawahi kukutana na Bwana hawakubaki vile walivyokuwa. Kumbuka Abrahamu alikutana na Mungu, Mungu akageuza maisha yake. Isaka akakutana na Mungu, Mungu akageuza maisha yake. Yakobo alipokutana na Mungu, alipokuwa na anarudi nyumbani, kabla hajakutana na ndugu yake Esau, akakutana na Mungu katika ule mto, na alipokutana naye, kutoka siku hiyo Mungu akabadilisha maisha yake. Yusufu alikutana na Bwana. Kumbuka wakati wa Musa alikutana Mungu, na baada ya kukutana na Mungu maisha yake ikabadilika. Tunaona hiyo yote katika Biblia, hata katika Agano Jipya, Paulo alipokutana na Mungu akielekea Damascus, maisha yake yalibadilika. Yesu alikutana watu wa aina nyingi, na wote ambao walikutana na Yesu hawakubaki vile walivyokuwa. Mungu tunapokutana naye maisha yetu inabadilika. Tunapokutana na Bwana, neno la Mungu linatuambia kwamba anatujaza na furaha. Katika kitabu cha Zaburi 16 na mstari wake wa 11, anatujaza na furaha katika uweupe wake. Sio hivyo peke yake, lakini pia uwepo wa Mungu unakaa katikati yetu. Zaburi 22 na mstari wake wa 3. Na pia katika uwepo wa Bwana kuna uhuru. We are set free. There is freedom in the presence of God. Na ikiwa kwamba sisi tumejiweka katika mambo fulani, tunapokuwa katika uwepo wa Bwana, mambo yote, minyororo ambayo imetufunga, Mungu anaifungua katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kumbuka Paulo na Sila ambao walipokutana na uwepo wa Bwana, Mungu alifanya mambo makubwa, hata ile minyororo ambayo ilikuwa imewafunga ikafunguka katika jina takatifu la Yesu. Nasi hata siku ya leo tunapokutana Bwana, kama kuna mambo ni magumu katika maisha yetu, mambo mazito katika maisha yetu, Bwana anatupa uhuru. Na hivyo ndivyo tunavyoona katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wake wa 17. Na sio hivyo peke yake, lakini pia haja za mioyo yetu Mungu anakutana nazo. Unaweza ukaona hiyo katika Zaburi 37 na mstari wake wa 4, ya kwamba tunapokuwa katika uwepo wa Mungu na Mungu ameshuka, ule uwepo wake unakutana na mahitaji ya mioyo yetu. Na kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tunapoenda katika nyumba ya Bwana iwe ni jambo la umuhimu sana la kutafuta uso wake. Kuna mtu ambaye anaitwa Dale Robbins. Dale Robbins anasema praise and worship elevates us into God's presence and his power. Ya kwamba katika sifa na nyimbo tunapomwabudu Bwana inatuinua na kutuweka katika uwepo wa Bwana na katika nguvu zake. Na hivyo ndivyo inavyofanyika wakati ule ibada zetu zimekubalika. Na naomba ya kwamba mimi na wewe tuwe na matamanio, tuwe na moyo wa ibada kama vile Daudi anatuonyesha katika kitabu cha Zaburi 42. Ukisoma yote inaelezea jinsi ambavyo alivyotamani kukutana na Bwana. Na hebu ya kwamba matamanio yetu tunapoenda kuomba, tunapoenda kufunga, tunapoenda kufanya mambo ya Mungu, iwe ya kwamba kusudi letu kubwa liwe ni kutafuta uso wa Bwana na kukutana na yeye. Bwana asifiwe sana. Neno linatuambia kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu wangu. Nafsi yangu Inamwonea kiu Mungu wangu. Nina kiu ya kukutana na Bwana. Praise be to the name of Jesus. Ya kwamba ninapotazama, napoenda katika nyumba ya Mungu, niwe na ile shauku ya kukutana na Bwana. Hata kama nitakutana mambo mengine, lakini iwe ya kwamba ninaenda kukutana na Bwana.